Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba makombora mawili ya ballistics ya Urusi yameshambulia kituo cha elimu na hospitali iliyo karibu katika mkoa wa Poltava nchini Ukraine na kuua watu wasiopungua 41 na kujeruhi 180, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy ameripoti. Hili ni moja ya mashambulizi mabaya zaidi tangu vita kuanza mnamo Februari mwaka 2022. Wakati huo huo, Rais wa Urusi Vladimir Putin anazuru Mongolia licha ya hati ya kukamatwa kwake iliyotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Ziara hii ni muhimu kwa sababu Mongolia ni mwanachama wa ICC na ina wajibu wa kiufundi kumkamata. Putin alikutana na Rais wa Mongolia Khurelsukh Ukhnaa licha ya ombi la Ukraine kwamba Mongolia imkabidhi Putin kwenye mahakama ya The Hague. Rais Volodymyr Zelenskyy aliandika kwenye mtandao wake wa Telegram kwamba watu wasiopungua 41 wamefariki na 180 wamejeruhiwa kufuatia shambulio katika eneo la kati la Poltava. Aliripoti kwamba kombora moja la ballistics la Urusi lilipiga hospitali na lingine kituo cha elimu. Moja ya majengo ya taasisi ya mawasiliano yaliharibiwa kwa kiasi. Watu walijikuta chini ya vifusi, wengi waliokolewa, Zelenskyy alisema. Iwapo idadi hiyo itathibitishwa, hilo litakuwa mojawapo ya mashambulizi mabaya zaidi ya anga dhidi ya raia tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mnamo mwezi Februari. Bunge la chini la bunge la Romania limeidhinisha rasimu ya sheria ambayo itahakikisha moja ya mifumo yake miwili ya ulinzi wa makombora ya Patriot itatolewa kwa Kiev. Mswada huo unatarajiwa kuidhinishwa na baraza la Seneti la Romania na kisha kutiwa saini na Rais Klaus Iohannis kuwa sheria. Romania inashiriki mpaka wa kilomita 650 sawa na maili 400 na Ukraine, na uchafu kutoka kwa ndege zisizo na rubani za Urusi umezidi kupatikana ndani ya ardhi yake. Mfumo wa ulinzi wa makombora ni moja kati ya tano ambazo NATO imeahidi kuipa Ukraine. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.